Shukrani mwenzangu Hobokela Lwinga kama alivyoweza kunitambulisha. Mimi ni Hwae-n Mwandandila na moja kwa moja habari za kimataifa ndani ya Nuru ya Asubuhi. Tunaanzia huko Mogadishu. Mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Afrika nchini Somalia ametoa wito wa kuungwa mkono kimataifa wanajeshi wa serikali ya Somalia wanaopambana na kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab katika nyanja mbalimbali nchini humo. Mohamed Eri Emine Souf amesema jeshi la Somalia linahitaji sio tu mafunzo bali pia silaha, vifaa na ujuzi kwa maafisa wake na kuondoa vikwazo vya silaha ili nchi iweze kununua silaha. Katika mahojiano na shirika la utangazaji la Marekani VOA, Souf amesema Somalia ina jeshi changa na kuna wajibu kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia katika masuala si tu la nguvu kazi, lakini pia silaha na risasi na ujuzi. Nanukuu, mmeona kilichotokea Israel katika mzozo wa Hamas na Israel. Washirika wao ikiwa ni pamoja na Marekani mara moja walichukua uamuzi wa kuiunga mkono Israel kwa kutoa misaada ya kijeshi mara moja ndani ya siku kadhaa. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Jumatano limeonya kwamba dharura ya kibinadamu ya Sudan iliyochochewa na mvutano wa jenerali wawili wenye upinzani na kupigania udhibiti wa nchi hiyo imezua mzozo mkubwa wa kibinadamu. Mzozo huo upo ndani ya Sudani na katika nchi jirani zinazowapa hifadhi wakimbizi, mzozo ambao una hatari ya kuyumbisha utulivu wa kanda hiyo kadri mzozo unavyoendelea. Na nukuu, popote pale duniani ambapo mzozo unazidi kuendelea na Sudani kuna uwezekano kuzidi kuendelea. Itafanya kuwa moja ya orodha yangu ndefu ya matatizo ya muda mrefu, alisema Animai Garbel, mkurugenzi wa ofisi ya UNHCR ya kanda ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini. Karibu ya watu milioni 6 nchini Sudani wamefurushwa kutoka makazi yao toka mapigano kuanza katikati ya Aprili na kufanya kuwa mzozo wa sasa kabisa uliosababisha wakimbizi kwa haraka zaidi kote duniani. Hong Kong. Baada ya kushinikizwa kwa kiongozi wa walio wengi katika baraza la seneti la Marekani Chuck Schumer, Beijing imelaani mashambulizi yaliyofanywa na Hamas nchini Israel, lakini ilifanya hivyo bila kuhitaji ya Hamas. Baada ya kushinikizwa kwa kiongozi wa walio wengi baraza la seneti la Marekani Chuck Schumer, Beijing imelaani mashambulizi hayo. Katika taarifa ya hivi karibuni kutoka kwa wizara yake ya mambo ya nje, China imelaani ghasia zote na mashambulizi dhidi ya raia na kusema kazi ya dharura zaidi sasa ni kufikia usitishaji vita na kurejesha amani. Kauli iliyotolewa Jumatatu ilikuja baada ya Schumer Democratic kuelezea kusikitishwa kwake na kiongozi wa China Xi Jinping juu ya taarifa ya awali ya China ambayo ilitaka tu kusitisha mapigano. Na nukuu, nilizungumza na Rais Xi Jinping kuhusu ukatili unaoendelea kufanywa dhidi ya Israeli, haja ya jumuiya ya kimataifa kusimamia pamoja dhidi ya ugaidi wa watu wa Israel, na nilimuomba Rais Xi Jinping kwamba waziri wa mambo ya nje wa China aimarishe kauli yake waliofanya hivyo, Schumer amesema katika taarifa yake ya Jumatatu. Jerusalem. Rais Israel Jumatano imesema imeunda serikali ya dharura ya muungano ya wakati wa vita ili kupambana na wanamgambo wa Hamas, wakati huo huo ikikusanya wanajeshi 300,000 karibu na Gaza kwenye kile kinachoweza kuwa uvamizi wa ardhi katika kanda hiyo ya Wapalestina. Kwa upande wa ikulu ya Marekani, Rais Joe Biden alithibitisha uungaji mkono wa Washington kwa Israel na kuhakikishia kundi la viongozi wa Kiyahudi kwamba utawala wake utashughulikia kila nyanja ya mzozo pamoja na mateka nchini Israel. Ripoti inasema baadhi ya Wamarekani wanaweza kuwa miongoni mwao, jambo ambalo linaiunganisha Washington kwa kiasi kikubwa na mzozo huo. Rais Biden hakutaka kuelezea kwa kina juhudi maalum za kuwaokoa mateka. Amesema kama ataweka wazi basi atashindwa kuwarejesha nyumbani. Amesema Marekani inatuma risasi, mifumo ya udhibiti na ndege za kivita katika eneo hilo pamoja na rasilimali muhimu kwa jeshi la wanamaji. Na kabla ya kuweza kukamilisha uchambuzi habari za kimataifa ndani ya Nuru ya Asubuhi, kama uliweza kusikia ni juu ya Israel kuendelea na mapambano dhidi ya jeshi la Israel pamoja na wanamgambo wa Hamas, na huku hadi kufikia siku ya jana jioni takribani miili 1100 ilipatikana ambayo tayari imepoteza maisha.
na kufanya kwamba likawa ni pigo kubwa zaidi kwa nchi ya Israeli baada ya kupata shambulizi la kushtukiza kutoka kwa vikosi vya Hamas. Ni tamati katika habari za kimataifa. Mimi ni Hwae-n Mwandandila, kwako Hobokela Lwinga.
Burudani msikilizaji ni sehemu ya kipindi hiki, na kama ambavyo tumeendelea kukusihi pale ambapo unakuwa unaungana pamoja nasi, unakuwa ni wakati mzuri wa wewe kujongea pamoja nasi.